Alafu dada, tuheshimiane.
We, usinipandishie sauti kama hivyo.
Wewe.
Wewe kuna
Hey, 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 tulia. Nitawatia ndani wote. Sasa mama wewe unanifurahisha. Mumeo kakukuta unaongea na mtu. Mumeo kaamua kumfukuza yule mtu ende zake, kakuchukua wewe mkewe, karudi na wewe nyumbani. Wewe una wasiwasi, wasiwasi wako wa nini? Sikaamua kuliacha tu hilo. Si mimi nafikiri jambo lilikuwa la kushangilia hilo.
Hapana mwenyekiti, ni bora angenipiga ningejua. Maana yeye nina mashaka na mume wangu, anarudi nyumbani ananiletea mboga, ananiletea mchele nije nipike. Yaani naona kabisa, yaani naona kama msiba wangu unakuja.
Ah, yani wewe nishaelewa tatizo lako lilipo. Yaani wewe umefanya kosa, umemkosea mumeo. Sasa mumeo kakuacha bila kukuadhibu na bado kaleta vyakula kama hivyo, anakupa zawadi, nguo, sijui nini. Kwa hiyo unaona huyu anaweza akanichinja usiku eh?
Ndiyo mwenyekiti, nina mashaka na mume wangu, naomba unisaidie.
Ah, na kweli huyu anaweza akakuzika mzima mzima. Lakini sasa yani utaka mpaka akupige labda akutoe ngeu au akutoe meno ndio ingekuwa sawa sawa.
Ndiyo.
Kwani wewe mama kabila gani? Acha acha. Haya mama yetu yaache. Lakini kweli unajua hakuna jambo gumu kama mtu akakukuta unakosa alafu akakuacha. Ni jambo gumu sana. Sasa mimi ninavyoona mama, wewe rudi nyumbani. Wewe rudi nyumbani, mimi nitajua jinsi ya kufanya ili nikutane na nyinyi wote wawili kwa pamoja tukae tuliongee hili swala. Sawa mama?
Sawa mwenyekiti.
Haya. Haya.
Haya, ngoja nikuache.
Haya.
Kwaheri.
Haya. Sijui Mkuria huyu, sijui Mjita.
Hapo nachotakiwa kuchukua tiketi mbili ndio zinafaa. Eh. Ah, ngoja kwanza. Nani Sabrina? Sabrina? Hem, njoo. Nataka kusahau kitu kimoja. Njoo basi, unazungumzia huko vipi? Naenda kuangalia mpira. Najua huko ninakoenda nitarudi na furaha. Hii 10,000. Hakikisha unanunua maini, unanunua kilo 2 za mchele na madikodiko fulani. Natakiwa nile ni furahi kwa sababu narudi na ushindi. Ninapocheza Yanga hakuna kiburukutu chochote kinaweza kikaifunga Yanga kwa sasa hivi kwa hapa Tanzania. Hizo kufungwa mechi mbili tatu hizo ni kama kudondokewa, hatuna mjani. Ushanielewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Simamia na kuaminia kwenye mapishi narudia.
Yaani kaka uchoki. Kila siku mnafungwa, kila siku mnafungwa. Ningekuwa mimi nishachoka zamani.
Wewe sijui vipi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kufungwa, kutoa sare, kushinda ni matokeo ya mpira. Hakuna timu duniani inayoishi kwenye kushinda tu, kushinda tu, kushinda. Kuna inafungwa, kuna draw na maisha mengine yanaendelea. Tanzania timu kubwa kwa hapa sasa hivi imebaki moja tu, ni Young Africa Sport Club.
Kaka.
Hata Ronaldo alishawahi kuulizwa kwa East Africa timu gani at least kidogo unatamani kwenda kuichezea kiudhaifu, akasema ni Young Africa Sport Club from Tanzania. Alizungumzia, watu hawana kumbukumbu, ushaelewa?
Hii kaka.
Kwa hiyo mimi Yanga naipenda, nitaendelea kuipenda kwa sababu furaha yangu mimi ni Yanga. Nimeshaanza kuipenda toka nikiwa mdogo. Baba yangu mimi ananipeleka uwanja wa Samora nikiwa mdogo, ananishika mkono. Iringa naizungumzia mpaka leo, niko fresh. Yanga naipenda, tabaki kuipenda na hakuna hivi.
Ah, basi.
Mimi nihame Yanga naenda wapi? Nihame niende wapi? Baadaye.
Lakini kaka, wifi vipi? Mbona simuoni siku mbili? Hajaaga, amekutoroka nini? Mbona sielewi?
Sikiza mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja. Nishakwambia kwenye masuala ya ndoa, kwenye masuala ya mahusiano, usipelekeshwe wala usisumbuliwe. Umekuja duniani wewe, umekuja Mungu kakuleta uje ufurahie hii dunia. Asitokee mtu aliyoumbwa na Mungu tena akaanza kukutesa, kukupa karaha kisa mapenzi. Mapenzi yapo, yataendelea kuwepo na watu wanazaliwa upya na mapenzi yatakuja. Yuko, jiandae kwa ajili ya kupata wifi mpya. Nimemfumania na mwanaume hivi tena humu ndani, anaingiza ndani mwanaume.
Ha? Sasa kwa nini hamjaniambia? Au kaka ndo anajua huko ndani?
Nilikuwepo.
Ha? Ila wifi jamani.
Na wewe ndo nakutegemea kwa ulinzi, sijui. Kwa hiyo najua kabisa humu ndani mimi sina ulinzi, mpaka wanaume wanaingia hapa na wewe upo. Sijui ndio jamani, sijuzi.
Ilikuwa lini hiyo?
Mimi nikajua kakwambia akakueleza kila kitu.
Mimi sijui.
Basi ndio hivyo. Jua hivyo kwamba nimeshampa taraka, ameenda kwao. Jiandae na wifi mpya. Kuna jingine?
Ndio.
Mbona haraka sasa jamani? Sasa ila kweli kama kaka alivyosema, hayanihusu. Au nikapike mwenyewe.
Naam. Nakuita baba.
Ndio.
Kuna kesi imeletwa.
Ndio.
Mke wako ameleta kesi hapa. Kesi yenyewe ya mastaajabu kidogo. Mkeo anakiri wazi kwamba amefanya kosa.
Ndio.
Wewe umemkuta sehemu, umemkuta yuko na mwanamume, ukamfukuza yule mwanamume akaondoka, ukamchukua mkeo mkarudi mpaka nyumbani. Maajabu yanakuja baada ya kufika nyumbani, badala ya kumpa adhabu wewe unampa zawadi. Ana wasiwasi. Nini ulichopanga kwenye kichwa chako kumtendea? Kwa nini badala ya kumwadhibu unampa zawadi?
Hii mke wangu, yaani mimi nimekufumania? Hapana bwana mwenyekiti, hapana. Kama kuna kesi nyingine mseme, mimi sijamfumania mke wangu. Aku nina amani tele na mke wangu, na hata asubuhi nimemfanyia shopping, nimemleta vitu nipikie pilau. Jamani, au sijakuachia vitu mke wangu?
Kweli umeniletea zawadi, lakini mimi na mashaka na wewe mume wangu.
Sasa mtu mimi unasema nimekufumania afu na mimi sikumbuki. Eti mwenyekiti, jambo unaliona liko sawa kweli?
Anasema umemfumania, alikuwa na mwanamume. Si ndio mama?
Ndio.
Eh.
Ah. Au siku ile nilikuona na mzungu kwenye kichochoro kule mke wangu, nikaja nikamkolomea kidogo akaondoka, tukarudi nyumbani. Ndio nahisi ile fumanizi.
Ndiyo mume wangu.
Mwenyekiti, wanawake ni watu waoga sana. Nilishasahau, nilisha flash, sikumbuki chochote. Kwa kifupi mimi na amani na mke wangu na tunaendelea kuishi na mke wangu, namleta pocho pocho kama hivyo, ili tuendelee kuishi na amani na mke wangu.
Mwenyekiti, naomba unisaidie.
Bwana wewe.
Ndio.
Hili swala limeshafika serikalini. Na wewe umesema huna tatizo lolote na wewe, lakini bibi litakalomkuta lolote serikali itajua ni wewe, tutakushughulikia. Sijui umenielewa vizuri bwana wewe.
Sasa mbona mwenyekiti kama unataka kunifunga kwenye kibox hivi? Yaani kwamba nikienda nyumbani na mke wangu leo akiumwa tumbo sijui la chango au homa kali akipata, kesho tukaamka na mke wangu amekufa, ndio serikali nitie mimi hatiani?
Labda nikwambie kitu kimoja. Hilo swala unalolisema kweli linaweza likatokea. Lakini sasa hilo swala ulilolisema tutafanya uchunguzi na hospitali si zipo, sitaangaliwa. Lakini ikionekana kapigwa, kaumizwa ndani, basi tutajua ni wewe. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe unasema hapa mbele za watu kwamba huna tatizo. Sawa?
Kinyongo sina, nampenda Mahabuba la azizi wangu, sina kinyongo naye mwenyekiti.
Basi kama una tatizo nao, chukua mkeo ende zako.
Yaani Mahabuba la azizi upo salama kwenye mikono yangu kama siku zote tunavyoishi. Twende nyumbani.
Sikiliza basi, bibie. Huyu ndo muhusika. Na muhusika anasema hana neno.
Hapana.
Sikiliza nikwambie sasa. Uking'ang'ania sasa itaonekana sasa huyu bwana unamlazimisha atoe adhabu. Yeye adhabu yake kasema kashakusamehe. Bwana.
Kwa roho safi kabisa.
Umemsikia huyu?
Ndiyo, nimemsikia mwenyekiti.
Nielewe basi. Kesi umeleta kwangu?
Ndiyo.
Mimi ndo shahidi wako wewe. Unasemaje? Ah, asante. Chukua mkeo bwana.
Mwenyekiti.
Eh. Haya.
Twende.
Uoga matata. Huku mnafanya vituko. Ukitaka kupigana na watu, uache uso wako utandikwe ngumi.
Afadhali nimekukuta mwana Isaya wewe usokoko na haya. Kilichokutoa ndani kwenda kunisambazia mabaya huko nje ni nini? Unajifanya unaniweza sana, si ndio eh?
Mambo yapi? Na nikuseme wewe kwa kipi ulichokuwa nacho haswa?
Nisikize nikwambie we dada. Sikuogopi wala nini.
Haya masuala ya kutoka humu ndani kwenda kunichafulia huko mtaani, mimi malaya, mimi najiuza, mimi naiba wame za watu, nakopa silipi, tapeli, mbea, sipendi. Maisha yangu hayakuhusu dada. Fata kilichokuleta humu ndani, sitaki ugomvi na wewe.
Aya, hicho nilichokiongea mimi hapo cha uongo ni kipi hasa? Wewe kweli malaya, wewe kweli unakopa ulipi, kila siku unafanya vitu vya kijinga, mtu mzima ovyo. Kwa nini usiwe na busara na hekima wewe?
Hata kama nilikuwa nafanya vitu wewe vinakuhusu nini? Vinakuhusu nini kwa mfano? Sasa sikia, hii naongea mara ya mwisho. Sasa nisikilize, ukiendelea kuniandama mimi nitakuumiza. Tena mzaa kabisa mtu ambaye anaweza kuingilia maisha yangu. Sijui umenielewa?
Huna cha kunifanya, na kama kumpiga au kupigana na mimi huwezi kwa sababu hujanizaa. Utapiga hicho ulichokizaa wewe. Upo hapa, tutazipanga.
Sasa sikia, hili jambo sitolinyamazia na kupeleka kwa mwenyekiti na nahakikisha mpaka nikikufikisha pale nimeshakuumiza mbwa wewe.
Sikiliza nikwambie, kukusema nishakusema bibi, amua lolote unalolitaka wewe. Kama vipi, nenda kituo cha polisi kanishtaki. Ukitoka nenda kwa mwenyekiti, nenda kokote pale unapopajua wewe. Kukusema ndio nishakusema. Upo, amua unalolitaka. Uangalie vijusa vyao, mtu na mamake wote lao moja.
Wewe inakuhusu nini?
Mfundishe mwanao tabia nzuri.
Wewe huko nzuri.
No. Oh.
Kinachokutazamisha nini hapa? Si ufagie umbea tu.
Mtoto kuwa mbaya kama binti yako. Kwanza hata kunichefua kwenyewe ushanichefua, ningeenda ndani kufanya usafi chumbani.
Ni vyema tumeonana. Subiri hapa. Hivi Tini, kipi ambacho umefanyia mtoto wangu?
Mimi Mama Chaupepo, hebu kuwa serious basi. Mimi nimefanyia nini tena mtoto wako?
Na nakwambia mwaka huu wote lazima niwaweke ndani. Hivi Tini, mwanangu kaja kukufuata, ukaangalia ndugu zako jinga wanaofanya kwenye jumba. Kutoka hapo mwanangu kabakwa, na wewe ukiwepo. Tini nakwambiaje, kawaambia marafiki zako defender inakuja nyuma, leo mtanieleza.
Hebu Mama Chaupepo, unajua mimi nikajua labda kuna vitu vingine vya nani. Kumbe unaongelea ile issue ya kwenye majumba. Sikiliza, mwanao huyo Chaupepo kanifuata mimi nyumbani. Tena kanikuta anatoka, kanichukua pale msobe msobe, ananiambia twende ukamuone mdogo wako yuko kwenye jumba sijui. Nimeenda kule ndani, nafika pale hivi hakuna mtu. Namuuliza wako wapi, anafanya kunionyesha tu. Walikuwa hapa, walikuwa hapo. Nikajua kabisa huyu mtoto ni umbea umbea wake huo wa ukoo wake. Umeelewa? Nikataka nimbarase mle mle makofi, mimi nikaamua nimwache tu niondoke zangu.
Mwanangu amembakia kwenye jumba ambalo amekupeleka wewe kwenda kuangalia ndugu zako. Yeye mlipofika pale, haukujua kwamba maarifa walikopo mule ndani?
Mimi sijaingia mle kwenye vyumba. Sijaona, mimi nilimwacha tu pale pale nilivyomaliza nikaondoka zangu. Kwa hiyo kumbe ndo alibakwa.
Ehe, unajifanya ujue, unajizima data eh.
Watu wana roho mbaya. Sasa kale wanabaka wapi pale? Chenyewe kilivyokondeana kitoto chako kile kimejaa umbea, nuksi, miheka heka, yani kina shida. Yaani kile kitoto unajua yani kimejaa umbea kiasi kwamba hata ukiona hivi unakiona kabisa hiki ni umbea mtupu. Sema sikiliza Mama Chaupepo, mimi sihusiki na hayo mambo ya nini ya kubaka baka sijui amembaka na nini, mimi sijui kabisa hizo taarifa. Ila mwambie mwanao aache umbea, apunguzage umbea. Na nyinyi Mama Chaupepo mmezidi.
Sasa nakwambiaje Tini? Leo nimekwambia naenda polisi. Kawaandae hao vikaragosi wako walioshiriki kumbaka mwanangu. Leo utanitambua nyang'au wewe.
Sasa wamembaka bakaje wakati mimi nimeingia mle ndani na tumewakosa hatujawakuta watu mle ndani. Sasa wamembaka saa ngapi?
Utajua wewe. Hayo mashtaka utakuja kujibu kituoni. Kwamba umembaka bakaje, umembaka kama unapobakaga wewe shenzi wewe. Na tutaonana.
Yaani kuna watu wengine jamani sijui wamevurugwa na maisha sijui ni. Yaani Chaupepo ni shida. Mama yake naye ni shida. Hili janga sijui ni la ukoo maskini ya Mungu sijui wanaambukizana kama Ebola kama sijui. Hii familia yake nani inahitaji kupelekwa kwa Mwamposa hii kaombewe. Hii bila maji ya baraka hii haitoboi. Oa. Wa mwanangu sikiliza. Mwanangu msiletee pigo kama hizo hapo ujue unazingua kichizi ujue. Oa, nataka kujua kati yako wewe na mwenzio nani alikuwa na mdogo wangu?
Mbona kuja hivyo kama resi mwanangu, afu mimi sikuelewi na kuja resi vipi?
Oya mwanangu, usiletee pigo kama hizo hapo za Kijerumani, unaelewa? Usiletee pigo za Kikorea mwanangu. Mimi mwenyewe mavi mtaa mzima huu unanijua mimi mwenyewe kinyesi mwanangu. Unaelewa? Tutakuja kuharibia na mazingira sasa hivi. Kwa sababu nishagundua kabisa nyie masnichi. Alafu snitch sio mwana. Umeelewa? Sasa nataka niambie nani alikuwa na mdogo wangu? Nani alikuwa na Judy kati yako wewe na mwenzako?
Afu sikia mwanangu, usitolee namba kama hivyo ujue. Chavurugwa hapa. Usinitolee namba kama hivyo, afu unakuja tu resi resi yo. Na mdogo wangu na mwanangu. Oya, mdogo wako anayo popo babu. Alikuwa naye popo. Usinitolee namba.
Kumbe mwanangu mnanizunguka. Wanangu mnatembea na mdogo wangu. Hivi hamjui kama yule si sawa na mdogo wenu? Mimi mwanangu nahangaika na salandia yule dogo asome. Nyewe wanangu mnamchukua nini, mnamchezesha shele huku ndani, au sio? Mnajibinulia tu wanangu, mnabenjua tu, mnashenyeta. Oya sikiliza, mwambie Popo popote pale atakaponiona, ama zangu ama zake. Si ameamua kucheza na mdogo wangu? Si ameamua mchezeshe shele mdogo wangu? Si ameamua kucheza naye mwanangu? Sasa sikiliza. Mimi nawaambiaje, mmeakanyaga. Na mlipoingia sio. Sasa picha linaanza, nimekutana na mama cha upepo njiani. Oya mama cha upepo kacharuka. Mixer bleach limesimama hivi mwanangu, kaka bichi bichi. Kasimama bleach hivi kama Pacome. Ananiambia wewe sikiliza, naenda kuwapeleka polisi, nyie mmembaka mtoto wangu. Kwa hiyo sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe, mama cha upepo ameshafika kituo cha polisi na anawatafuta. Kwa hiyo mwambie na mwenzako Popo, nyie ni most wanted, mnatafutwa. Alafu sasa nyie si mmenisinichi mimi, mmenisinichi mimi, sinichi sio mwana. Mimi naenda kumpatagi ubavu mama cha upepo, na mbeba mama cha upepo na msindikiza mpaka pale kituo cha polisi na kuja na defender. Alafu mimi ndio nimekaa kwa mbele, yaani mimi ndio lada nawaonesha maskani, pita hapa, pita hapa mpaka hapa maskani, wanakuja kuwasomba.
Kwa mama nyami soma. Na una polisi unaunga mkono polisi ndio.
Wewe sio mwana, wewe mwana Hamisi, wewe mwana Nyamala, zipi za malamu.
Kwa hiyo na mimi mwana Hamisi mwanangu.
Poa tu.
Oh, tini sikia kwa sababu. Wewe tini. Polisi. Ishakuwa noma. Ah. Cha kufanya paka mtafute popo. Sio kamtafute mtu. Kamtafute popo. Hapa hamna amani.
Mwenzio ameleta kesi hapa. Ni kwamba unapita huko mitaani kumchafua na kumsema vibaya. Hichi ndio alichokileta. Je, hili swala kweli si kweli?
Sio kweli mwenyekiti. Je, katika kukuletea taarifa alikupo shida?
Mwenyekiti, sikiza nikwambie. Mimi kuja hapa sio mjinga. Mimi katika pita pita zangu mtaani nimekutana na maneno huyu mdada ananisema mimi mbea, mimi malaya, mimi naiba mabwana za watu. Isitoshe mpaka bwana yake namuiba. Kwa kipi alichokuwepo nacho mwana Isaya huyu?
Bibi stop. Kadi tatu. Sikiza nikwambie, kukufuatilia sikufuatilii, na kama kweli mimi nimekusema, kwa nini usiwachukue watu nilowaambia ukaja nao kwa mwenyekiti ukampa kithibitisho? Koma. Bibi pumu kapumulie chooni. Upo unatafuta kiki na mimi? Mtu mwenyewe una sura ya kisasa, miguu ya zamani. Upo. Nyo, ovyo.
Mwenyekiti, umemwona?
Aka.
Mwenyekiti, mimi anaambia na sasa miguu ya zamani, alafu dada tuheshimiane.
We, usinipandishie sauti kama hivyo.
Hey, tulia! Nitawatia ndani wote. Pumbavu nyinyi. Hapa kuna amani na utulivu, sawa? Kuna amani na utulivu. Nyinyi mnataka kuharibu amani na utulivu kwenye kijiji hichi. Nchi ina amani, kijiji kina amani. Nyinyi mnataka kuharibu. Sasa niwaambieni, nendeni mkakae kwa amani. Nikisikia mmeleta vurumai na wakamata wote na watia ndani. Tumeelewana? Nitawatia ndani wote. Mkakae kwa amani huko. Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio mwenyekiti. Yaani huko umbe yake ndio maana kamwalimu mtoto wake.
Hey. Haya, nende msisikie mnagoma. Nendeni. Mnanipotezea muda bwana.
Angalia uone. Ndio. Mwana
Hawa wana neno lingine, sio hili hili tu. Kuna kitu kimejificha hapa. Haiwezekani. Hili hili tu ndio hivi. Kuna neno hapa.
Wewe nini? Mbona uko hivyo?
Nimetoka kwa Mungu.
Kama umetoka kwa Mudi, amekupiga au imekuwaje? Mbona mwili haueleweki?
Nimetoka huko kwa Mudi, ameniambia hataki tena masuala ya ndoa, hataki tena kuzungumzia kuhusu kunioa, wala hataki tena masuala ya uchumba. Sasa na mimi nasema hivi, kama yeye amekataa, na mimi sitaki tena masuala ya ndoa. Sitaki kuolewa, sitaki mchumba, sitaki mtu wa aina yeyote ile. Sitaki.
Hebu ngoja kwanza. Twende taratibu. Umetoka kwake, ni yeye kakwambia hataki tena ndoa na wewe. Amekupa sababu kwa nini hataki?
Kwani wewe kaka si unafahamu kilichotokea? Sababu si unaijua?
Sababu inaweza kawepo, lakini sasa wewe ndo umeyapata hayo. Labda akakwambia sitaki kukuoa tena kwa sababu ya 1 2 3 4 5. Inawezekana ikawa sio wazungu.
Sababu kubwa anasema ni zungu. Hiyo ndo sababu yake kuu. Hana sababu nyingine yoyote. Na mimi nimesemaje kaka? Siku zote kisichoriziki akili na alikuepukalo lina heri na wewe. Mimi nahisi yule bwana, hivi visa vyote vinavyotokea, huenda tusingedumu hata kwenye ndoa, au labda tusingependana. Kwa hiyo sasa kaka, nakuomba niende kwa shangazi Iringa nikatulize kichwa, ili nikirudi hapa niwe bize na mambo yangu. Kama unavyojua ninavyopenda urembo, nitafutie shule nisome mambo ya makeup, niwe bize, yaani sitaki masuala tena ya mapenzi, masuala tena ya ndoa, masuala tena ya wanaume.
Mimi nimekuelewa. Na sawa, maadamu wewe mwenyewe ndio umekataa, umesema tena hutaki tena kuolewa, umekata tamaa. Mimi nikuombe kitu kimoja, tuliza kwanza kichwa chako. Tuliza kichwa chako. Kila kitu kinapangwa na Mungu. Inawezekana haya yote kayaleta Mungu. Sawa, kwa kuwa utakuwa Iringa, basi mimi nitajaribu kuona namna gani ufanye. Kama ulivyoshauri swala la urembo. Urembo kweli kwako na kwa kuwa unapenda penda urembo, mimi nitapambana urudi kwenye urembo wako. Lakini iwe kweli unataka urembo. Isiwe unafanya hivi kwa sababu ya hasira. Tunaelewana? Sawa. Mimi nadhani hilo limeisha. Ila swala la zungu niachie mimi. Nitajua namna gani ya kufanya. Ingia ndani kapumzike. Mimi wacha ni seti mambo hapa kwa sababu hebu angalia hizi takataka hizi unazozitengeneza tengeneza hapa. Mpaka maua yanakuwa hivi, yanakuwa kama msitu. Nyoka kaingia. Hivi kweli nyinyi mnashindwa kuyatengeneza tengeneza vizuri haya maua? Ah, nenda. Ila baadaye uje uyatoe haya majani.
Mwambie Kazungu hongera sana.
Ondoka.